Wewe. Kuanzia leo unakaa hapa, unalala hapa, unaamka hapa mpaka utakapo mtoto. Na wewe unanitizama macho wewe kodo. Nisikilize vizuri. Huyu unamuona hapa huyu nimeleta hapa kasema na mimba kwako wewe. Sasa nimeleta hapa ule wewe. Sitaki kumuona nyumbani kwangu. Wewe. Na sana umenisikia vizuri.
Pole sana. Mama ana makosa yoyote yale. Huu ni uzembe wetu sisi. Ila usijali. Mimi niko pamoja na wewe. Nakupenda sana mpenzi wangu. Njoo ndani.
Ba, mwenyekiti?
Eh?
Karibu.
Haya.
Habari za nyumbani?
Nzuri, sijui wewe.
Salama tu, shikamoo.
Marhaba za hapa.
Salama, kwema.
Ah, kwema tu.
Karibu ndani.
Ah, mimi sikai.
Eh?
Eh, napita, nimekuja mara moja tu.
Kufanya cha kupita?
Maongezi tu nimekuja tuongee kidogo, mazuri lakini. Mazawadi. Yaani kuna jambo zuri limekuja. Ndio nikasema ngoja nije nikufahamishe mdogo wangu. Kuna kijana alikuja miezi michache ya nyuma. Alimuona Zawadi katika pita pita yake. Hivyo muona Zawadi akampenda. Kwa jana amefika, akasema mama, nipelekee ujumbe kule, mimi binti nataka nimuoe.
Yaani anataka kumposa Zawadi.
Eh.
Sasa dada, mimi nilikuwa tu sijakwambia kitu. Nilifanya tu siri. Ikawa siri yangu peke yangu. Zawadi unayesema huyo hapa siku hizi akae. Hayupo hapa.
Kasafiri?
Wala hajasafiri. Zawadi nilimgundua na mimba. Nilipogundua na mimba tu nikamuuliza mimba ya nani? Akanitajia mwenyewe. Mimi kumbeba hapa na kikiri kikiri. Twa! Nikantua kwa huko kwa walikompa mimba huko. Ndio anakokaa siku hizi huko. Hapa hayupo Zawadi. Sasa mimi naona kama hilo jambo halitawezekana, limeshindikana dada.
Sawa, nimekusikia. Ila ngoja niende nikamwone kijana nimueleweshe. Nitakachojibiwa kule nitarudi hapa hapa tena. Kwa hili.
Haya dada.
Haya sawa.
Naam mama.
Nimekuja mwanangu. Wanasema kisichokuwa na riziki hakiliki.
Kwa nini mama?
Yule binti mjamzito.
Hilo sio tatizo. Hivyo ni kuombe tu, wewe fanya jitihada kadri uwezavyo. Kikubwa nataka nifanikishe Zawadi awe mke wangu mimi. Kwa hiyo ni kuombe mama, jitahidi kadri uwezavyo, Zawadi awe mke wangu mimi. Kwa maana haya mambo mengine yote yanaweza kurekebishika tu. Kwa hiyo nikuombe tu mama yangu, nikuombe sana sana sana, nia na madhumuni na lengo, namhitaji Zawadi kuwa mke wangu mimi.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Shikamoo mama. Karibu.
Mimi sijaja hapa kufuata sikamu. Sikamu nini? Kilichonileta hapa mimi nataka Zawadi. We Zawadi we.
Abe.
Sasa unapokaa ndani humo kimya, hujui anaongea nje mama au?
Zawadi.
Be.
Kachukue nsigu twende nyumbani. Sasa unanitazama nini huko? Alikuleta hapa mimi mama yako. Na alikufuata leo huyo huyo mama yako ndo mimi hapa. Kachukue mzigo.
Mama. Mama.
Mwanangu, mimi nilipokufuata kule ulikokuwa kule, nimekufuata na maana. Nimekaa nikasikuti, nikaona wala kumwacha mwanangu anapata tabu kule. Ndio maana nikaja kukuchukua kukuleta nyumbani hapa. Lakini hata hivyo mwanangu, wewe mtoto una bahati, mtoto wewe. Yaani hapa kote hapa kuna mtoto mwenye bahati kama wewe. Mtoto umeumbwa kaumbika. Yaani kuna mwanamume ametokea huyu, mwanamume nzuri, mwanamume tajiri, anatoka mjini, anataka kuoa wewe. Mimi ndo maana nimekuja kukuchukua kukuleta nyumbani hapa. Habari hizo.
Hivi mama, mimi sina mwanaume wangu, na isitoshe pia nina ujauzito wake. Alafu wewe mwenyewe ndo ulinipeleka kwa yule mwanaume.
Wewe mimba wala sikutie shaka. Yaani swala la mimba wala usiwe na wasiwasi nalo. Mimba kitu gani? Mimba si wanatoa siku moja tu. Puruchu twa basi. Ndio wakupita wewe kwenda mjini. Alafu unapotaka kuolewa ndio ikipita tu. Sio nataka kupanda basi, kupanda ndege. Cha juu kwa juu. Cha mjini.
Mama, mama. Hivi wewe wazazi wako wangekutoa ungekuwepo? Mama, mimi siwezi kutoa ujauzito. Naangalia afya yangu.
Sasa kwa nini nimesemaje? Si nimekwambia pale pale. Siku hizi kuna wataalamu. Mimba wanatoa mara moja tu. Wala kuna kuumwa, wala kufanya nini? Eh?
Mama, mimi siwezi kutoa ujauzito. Naomba nielewe basi na mimi.
Kwa hiyo wewe sasa unataka kunipanda mimi kichwani?
Sio kukupanda kichwani mama. Siwezi.
Ngoja kwanza nikuulize swali. Kwani hapa mimi ndo nimekusaa wewe au wewe ndo umenisaa mimi? Ha? Sasa nisikilize kwa makini. Tena kuingia akilini nataka kusema. Utake, usitake, mimba itatoka.
Tafadhali nyamaza kulia basi. Zawadi. Sasa ukiendelea kulia kama hivi, mimi nitakuwa najisikia. Wewe usijali, mimi niko pamoja na wewe. Sikia. Mama mwache tabaki kuwa kama mama tu. Mambo mengine yote yaache, ila endelea kumheshimu. Sijui umenielewa? Nyamaza mpenzi wangu.
Kiongozi, kwanza nipe kigingi. Wewe hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Yaani jambo la heri huenda kwa heri. Yaani kila kitu kinakwenda hivi. Mpaka hapa tulipofikia tumeshafanikiwa kwa 90%. Nakwambia hivi, hapo unaponiona hapo tayari nimeshaenda kumchukua Zawadi yuko nyumbani pale.
Wewe mama unaweza kupamba.
Kiongozi, shikamoo.
Maraba.
Kiongozi, nashukuru sana nimekukuta hapa. Maana huu mguu ulikuwa moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Huyu mama mimi kweli nimemkosea. Nimemtia ujauzito binti yake. Lakini huyu mama anachokifanya sio kitendo cha ungwana hata kidogo. Yaani kila siku amekuwa ni mtu wa kumshawishi binti yake atoe ujauzito.
We! Koma wewe. Mtoto anakuhusu? Mtoto wako ninakuuliza. Mtoto wako wangu mimi. Wewe anakuhusu nini kinitoa ujauzito?
Hata kama kiongozi, mimi silalamiki huyu mama kuja kumchukua binti yake nyumbani kwangu. Ila kinachoniuma ni kumshawishi kila siku kutaka kutoa ule ujauzito. Kwa nini auwe kiumbe ambacho hakina hatia yoyote? Kumbuka ile ni damu yangu, inaniuma mama. Hivi kwa mfano mimi ningekuwa ndo wewe, ungejisikiaje? Eh?
Kwanza baba umefanya makosa kumpa mtoto wa watu ujauzito pasipokuwa na ridhaa wazazi wake.
Kabisa. Unapoona watu wakubwa wanaongea mambo yao, mtoto kama unatakiwa kuchukua kopo kwenda msalani, nenda mbele huko. Toka hapa. Mbona utakufuruga furuga maongezi ya watu hapa? Bwana nenda. Bah. Mama yangu, maneno uliniambia yale yameniingia akilini, yameniingia kisawasawa kabisa. Yaani mimi nimefikiri nikaona sawa kabisa alichosema mwanangu. Kutoa mimba kweli ni hatari. Tena hatari. Alafu tukitoa mimba, yani hapo tunamkosea Mungu. Kwa hiyo ulichosema kile, yani tuko pamoja mwanangu. Lakini kuna kitu tu ambacho mimi nimefikiri. Hicho nilichofikiria mimi, kwetu kule mtu akiwa mjamzito, mila na desturi wanatengeneza dawa. Alafu dawa wanakupa na kunywa. Ukinywa dawa hiyo hakuna kukuloga mchana wala usiku. Yaani unakuwa ngangali kabisa.
Sasa wewe ndo mama yangu ninayemjua mimi huyo.
Mimi nimefikiria mbali wewe. Nilichofikiria sana, mimi nitakuwa sina mjukuu. Watu wote wanaitwa bibi, mimi nitaitwa bibi lini?
Sasa je?
Ndo hapo sasa mwanangu. Basi kunywa.
Mama, sio chungu.
Wala. Yaani hiyo kinywa. Yaani kama unakumbila medi tu.
Ila ina harufu kali.
Yeah, ndo dawa. Yaani ukisikia dawa lazima kuwe na kaharufu harufu fulani hivi. Hiyo dawa hatari. Kila mtu atakuogopa hiyo.
Kwa mwanangu anakuwa salama hapo.
Nakwambia mtoto huyu, yani kuanzia leo ndo tumemlinda kabisa. Hakuna cha kumfanya huyo. Hakuna wa kumgusa huyo. Ba. Wewe unacheza na huko kusini? Hatari.
Ngoja nijitahidi.
Wewe kunywa tu mara moja tu pwa tayari.
Zawadi. Sikia nikwambie kitu. Utakuwa sawa tu. Mimi nitapambana kwa ajili yako. Usijali, usijali mpenzi wangu. Eh? Jikaze basi.
Mpenzi wangu. Mama amefanikiwa kwenye kile alichokuwa anakitaka. Lakini naomba unisamehe kwa maamuzi magumu ambayo nimechukua.
Maamuzi gani? Eh? Zawadi. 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 Zawadi usifanye hivyo basi. Zawadi usiondoke. Zawadi mpenzi wangu. Zawadi. Zawadi. Zawadi.
Kijana, tatizo lako liko ndani ya uwezo wangu. Agano tunaloenda kuingia litatesa sana watu. Agano hili ukitaka kulivunja, njia pekee ni kusema ukweli kwa wahusika, na madhara ya kuelezea ukweli huu itakupelekea kupoteza maisha yako.
Haitofikia huko. Nimelia sana machozi, nimeumia sana kwa hili, na sitoweza kukubali adui yangu kumsogeza karibu yangu. Tafadhali fanya.
Sawa. Dawa hii sitoifanya mimi kwa mikono yangu, nitakupa uifanye kwa mikono yako mwenyewe. Kisha utanuia unachokitaka. Kazi imeisha.
Nilikuwa siamini mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini sasa nimeanza kuamini. Haya mambo yataendelea mpaka lini?
Mwanangu, tusalimiane kwanza.
Shikamoo.
Marahaba. Una tatizo gani?
Mama, nimetoka kumpoteza kiumbe ambaye alikuwa ndani ya tumbo la mke wangu. Niambie, haya mambo yataisha lini? Hivi kweli kabisa katika huu mji kila mwanamke akipata mimba, ikifika miezi miwili mitatu ujauzito unatoka. Haya mambo yakoje? Kama kuna maagano yote ambayo uliweka, useme tukaombe mizimu kwa mababu tusamehewe ili hii hali ipotee. Najiuliza mimi ndani ya miaka 30, 40, 50 huu mji utakuwaje?
Pole sana mwanangu. Mimi pia hili tatizo linanisumbua katika kichwa changu. Hakuna maagano yoyote yaliyofanyika katika kijiji hiki mnayoyajua.
Sasa mimi nilitegemea wewe ndio utakuwa unajua chochote. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Kama unahisi labda hili tatizo litakuwa kwa upande wetu sisi tu wanaimaya, utakuwa unakosea sana. Hili tatizo likihamia kwako, nafikiri utajua ni jinsi gani ambavyo sisi watu wengine tunaumia.
Mimi sina ninachokifahamu mwanangu. Sijui chochote.
Mwenzangu. Sasa vikawaje tena mniweka ndani?
Yaani mume wangu hapa nilikuwa namalizia malizia nikifuata huko huko ndani.
Ah, jamani, ngoja ngoja inaumiza matumbo.
Na haraka haraka pia haina baya.
Ala, nimesubiri wewe. Hizo taarifa njema zikoje? Zipi hizo? Haya, niambie.
Haya, sina budi kukuambia maana umezifuata huko huko nje.
Ndio, maana nimesubiri sana. Subira ina muhali.
Kuna mambo mengi mume wangu. Haya.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni surprise lakini. Nianzie wapi?
Niambie bwana.
Haya basi sawa, mimi nakwambia. Mume wangu. Mimi hapa mkeo nina viashiria vyote au na dalili zote ya kuwa mimi ni mjamzito.
Oh, wow. Kwa hiyo tunaelekea kupata mtoto. Tunaenda kuwa baba na mama.
Ndio.
Ni kweli ni habari njema, njema sana. Lakini kila nikifikiria sasa historia ya kijiji chetu, kama unavyojua mwenyewe, unashika ujauzito, unalea mimba, lakini baadaye mtoto hawezi kuja kuliona jua.
Mume wangu, yaani mpaka inafikia hatua mimi nakuita na kueleza hili jambo, ina maana mimi nina ufumbuzi kabisa na utatuzi wa hili swala.
Nini, wazo gani?
Wazo langu ni kwamba kwa nini tusitoke hapa na kwenda mbali kijiji hata cha pili huko? Tukaenda kujigogojelezea huko, tukajifungua mtoto wetu, tukalilea ikiwa salama.
Oh, habari njema kwa hizo. Kweli hilo wazo ni kubwa sana. Tena umenikumbusha kitu. Sawa. Asante mkangu kwa mawazo mazuri. Endelea na kazi yako mama.
Wanawake tunaweza.
Wenyewe hodi hodi. Wenyewe.
Hey, kaka, nipo huku.
Kumbe kuna shughuli zako.
Ndio kaka yangu.
Ah, vipi? Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Kwema?
Kwema kabisa bwana, za wewe za hapa?
Safi za nyumbani.
Salama kabisa bwana.
Karibu.
Haya, unavyoniona na tabasamu hivi, kicheko changu hiki na mashamshamu haya. Nimekuja kwako, nimekuletea habari njema.
Habari njema. Basi sawa kakaangu, karibu tukae kwanza.
Mimi sio mkaaji, hizo habari njema zenyewe zinanifanya mimi nisikae hapa kwa muda mrefu. Yani wifi yako. Tayari. Tayari.
Asante Mungu kakaangu. Kwa hiyo mimi sasa hivi naitwa shangazi.
Unakaribia kuitwa shangazi ndio.
Asante, asante kakaangu.
Sasa basi. Kama unavyojua desturi ya kijiji chetu na mambo jinsi yalivyo hapa. Mtu akishika ujauzito, mimba ikikaa kidogo tu inaanguka, mtoto hawezi kuja kuliona jua. Kwa hiyo sasa unani wifi yako akatoa ushauri kwamba ni heri tutoroke hapa kijijini, asijue mtu yoyote tulipo, isipokuwa ujue wewe tu kwamba tuko wapi, usije kupata shida ya kututafuta. Ila sisi tunakimbilia kule kwenye mshamba mpunga kule, kijiji kile cha nne kile kule kutatufaa sisi tukajihifadhi mpaka ujauzito ukue, tupate mtoto ndo turudi hapa tuje tulee. Kwa siwezi kukaa hapa mimi tena.
Kaka, unafahamu kabisa desturi ya kijiji hiki, mtu yeyote akipata ujauzito, mimba ikifikia miezi miwili mitatu inaharibika. Mtu atoke sehemu yoyote ile, akija hapa na mimba anajifungua, lakini sio mimba iliyotunga hapa. Hivyo utafute njia nyingine, lakini sio kwa hili.
Kwa hiyo kutoroka kwangu Kwenda sehemu nyingine huko kwenye mashamba ya mipunga ni kama napoteza muda tu.
Ndio unapoteza muda.
Sasa dada, tunafanyaje hali kama hii?
Unajua inaumiza kaka. Kwa sababu mtu anashika ujauzito anategemea apate mtoto.
Ndio kama sisi pia ndio hivyo, ishatokea janga hivyo. Kiwango ana ujauzito, lakini kama isemwavyo ni kwamba mtoto hata aliona jua. Shaungumiwa. Basi sawa dada, basi sawa. Hilo ndo limenileta, lakini sijui ngoja nitafakari zaidi nini kifanyike. Haya dada.
Msalimie wifi.
Haya dada. Basi hivyo ndivyo ilivyo ndugu yangu. Kwa kweli ni masikitiko sana. Tunahitaji sana sana mtoto, mimi na familia yangu. Lakini kwa historia tuliyoelezwa na vitu haviwezekani.
Pole sana ndugu yangu.
Ndo nikasema nikufuate na wewe. Naweza nikapata labda ushauri mbadala kuona nini labda kinaweza ikatokea, alimradi na sisi tukafaidika kwa kupata mtoto.
Unajua nini bwana Ngauje?
Ndio.
Unajua mtu anapokuja kuomba ushauri anatarajia kupata jibu zuri kutoka kwake ambalo anaweza likamfanyia ufumbuzi wa kuweza kutatua jambo lake.
Sahihi.
Na akikosa sidhani kama anaweza kaa sawa.
Uko sahihi.
Ila ubaya ni ubaya tu.
Ubaya ni ndugu yangu. Ndugu yangu. Ala. Hey. Ubaya ni ubaya. Huyu bwana vipi?
Natamani niache uongozi ili niwe na amani.
Kwa nini?
Kwa sababu matatizo yote yanayonihusu na yasiyonihusu yanaletwa kwangu. Na mimi nimechoka.
Uongozi ni dhamana. Unaachaje uongozi? Wananchi walikuchagua wewe wakijua utaweza kutatulia matatizo yao. Ukiacha uongozi, unategemea hili tatizo nani atalitatua?
Asante mwanangu kwa kunifariji. Na mimi namuomba Mungu anisaidie ipatikane uvumbuzi wa hili tatizo mwanangu, ili moyo wangu uwe na amani.
Mume wangu, una tatizo gani? Haya, una tatizo gani? Maana tangu jana ulivyoondoka hapa na furaha zote, ulivyorudi tu jioni hali imebadilika. Mpaka saizi naona sikuelewi kabisa.
Yaani sijui nianzie kueleza vipi. Sijui nianzie wapi sasa. Lakini yani kikubwa haswa ni kuhusiana na swala lako zile ulionieleza, zile habari njema. Kwa hiyo nawe ukashauri kwamba nikipaswa tubidi tutoroke hapa. Sasa baada ya kunieleza vile, mimi nikaona nitafute mawazo ya watu wengine pia. Nikaona niende kwa dada pia kumuaga asije akapata shida kwamba tuko wapi, tumepotea labda, na kumueleza habari njema ambazo wewe umenieleza.
Ndio.
Baada ya kumueleza dada akaniambia, ndugu yangu, kwani umesahau nini? Ilivyo hapa kijijini, ujauzito ukipatikania hapa kijijini, huyo mtoto hawezi kuliona jua. Kwa hiyo Ili muweze kuja kupata mtoto, ibidi huo ujauzito ukapatikane nje ya hichi kijiji, alafu ndo turudi hapa, ndio mtoto angekuja kupatikana na kuliona jua. Tungekuwa tumekumbuka hilo, tungetoka nje kwanza ya kijiji, ikapatikana huo ujauzito, alafu ndio turudi hapa.
Ina maana ushauri nilotoa hauwezi kufanya kazi kabisa.
Ndio desturi ya hapa,
Mtoto wangu hataweza kuona uso wa dunia kabisa.
ndio kama unavyosema, hataweza kuja kuona uso wa dunia.
Haiwezekani. Mtoto wangu lazima ataona uso wa dunia. Mimi kama mama yake lazima nitapambana juu ya hili.
Sasa unaenda wapi? Mke wangu, mama mtu. Shemeji, shemeji. Vipi habari yako?
Safi tu, vipi?
Safi, pole na majukumu.
Oh, asante.
Mke wangu hajapita hapa sasa hivi?
Ah, sijamuona. Kwani kuna shida?
Hakuna shida. Basi sawa.
Shemeji. Vipi, mbona sikuelewi? Kuna shida?
Tulikuwa tumekaa na mke wangu pale nyumbani. Sasa kuna kitu kwa tunajadiliana jadiliana hivi. Sasa ghafla akanyanyuka, akaondoka nyumbani, akawa anakazana hivi. Nikamfuata nyuma, sijui amenichenga kwa wapi.
Bila shida yoyote kweli?
Hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote. Salamu kabisa. Kama atapita hapa mwambie namtafuta.
La. Ujue mimi nakufahamu vizuri lakini sijui.
Muona bwana, tulikuwa tumekaa uani. Tumekaa uani, akaja akaniuliza, mwenzangu vipi? Mimi nikamwambia kama ule ujauzito angeupata nje ya hichi kijiji, basi angejifungua salama tu, hata tungekuwa tumerudi hapa angejifungua salama na mtoto angepata. Lakini kwa kuwa kosa lishatokea kwamba mimba imepatikana hapa hapa kijijini, basi tena mtoto yule hawezi kuja kuzaliwa akawa mtoto, mimba itaharibika tu. Sasa sijui nini kikatokea pale, ndio akapandisha jazba, mimi haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Hii mimi ujauzito wangu lazima nijifungue na lazima awe mtoto. Akakurupuka, kanivuruga na mimi nikamkimbiza, kimbiza kimbiza, nimetafuta, nimeuliza uliza wapi. Basi ndio toka hapo tena ndo wa hivi haonekani, sijui yuko wapi.
Kwa hiyo kaka, kule kwa dada yake hujaenda kumwangalia?
Kwa dadake nimekwenda pia kumtafuta. Nifika pale mtu dadake na kazi zake, vipi dada, nimemkuta mwenzangu, sema huku hajakuja huku. Kwa ndo sielewi, sielewi, sima sielewi. Sasa sijui yuko aliko, yuko salama, yani mimi sijui.
Sasa hilo ni tatizo unajua. Tena tatizo kweli unajua hilo. Kwa hiyo hapa mimi ninachokushauri kitu kimoja. Wewe naomba sasa hivi uende nyumbani kwanza ukapumzike, kwa sababu unaona tayari ushatahamaki. Mimi ngoja nijitahidi kwanza kadiri ya uwezo wangu nizunguke zunguke, alafu nitakuja kukujulisha. Sawa?
Sawa, sawa.
Nenda tu kapumzike.
Aya, sawa.
Ngauje. Vipi?
Nahisi neno ulioniambia mara mwisho tulipokutana, ubaya naona kama linaniandama. Nipo kwenye sintofahamu kubwa sana. Hivi nazungumza na wewe, nataka uelewe kwamba mke wangu ameondoka nyumbani. Ameondoka nyumbani na sijui huko aliko kama atakuwa ana uzima na usalama, sielewi. Sijui kama ana amani.
Ngauje, acha kulia bwana. Ina maana katoroka
Au amepotea?
Kulitokea sintofahamu fulani katika unajua wawili mkiishi tena kwenye kuongea ongea pale, akanyanyuka kwa jazba. Sasa kutoka pale ndo sijamuona. Sijui kama umemuona au labda umepata kusikia habari zozote kuhusu yeye, kwa sababu kijiji sio kikubwa hiki.
Hapana, sijamuona. Sijamuona kabisa.
Sasa sijui mimi nitaishije bila yeye, sijui nawezaje kuishi bila yeye.
Ngauje.
Yaani
Ngauje. Ngauje. Shemeji, hutaki kufanya hichi ambacho ulikuwa unataka kufanya, kwa sababu ukijiua utaumiza watu wengi ambao wanakupenda. Ufumbuzi wa tatizo lako mimi ninalo, nitakusaidia. Ongozana na mimi, usijali. Twende, twende.
Jamani, hatujaitana hapa kwa lengo la kulaumiana. Tumeitana hapa kupeana mchango wa mawazo kuhusu tatizo linalosumbua kwenye hiki kijiji. Tushauriane, tushirikiane, tutatue hili jambo.
Sio huyu hapa, huyu mke wako huyu. Ni wangu huyu hapa. Yeye. Huyu hapa mhusika. Mwenyekiti, umeona sasa?
Kwa nini umemshika mkono mke wangu? Sijamuona kwa siku ya ngapi eh? Mwenyekiti, nishikie shati. Shikieni shati. Nishikieni shati. Kwenye sheria gani jamani? Mke wangu ameshikwa mkono. Mke wangu ameshikwa mkono.
Kweli kashikwa, lakini tuko kwenye uongozi.
Basi niandike talaka basi. Niandike talaka. Mke wangu siku tatu ina maana anakula uroda mahali pengine.
Sasa hiyo ni nyingine, tuko kwenye uongozi. Tusikilize uongozi kwa sababu kaja kwenye sheria.
Wewe unamtetea huyu ndugu yako.
Sikiliza mwenyekiti, sawa, ni yeye kweli kapitwa na tatizo, lakini naweza nikapiga mtu nishikilia hivyo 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 hivyo, nishikilia na ua. Kesi kama hizi ishashtakiwa sana, yuko kwenye matatizo,
Tuko kwenye sheria.
Ndugu zangu, naomba nisamehe sana.
Huyu ndio mke wangu.
Sikiliza basi, sikiliza.
Jamani, huyu namudu, namuweza jamani.
Sikiliza kwanza.
Tulieni jamani, tulieni. Nataka nionyeshe maajabu kwenye kijiji. Tulieni kidogo. Tulieni kidogo jamani.
Nyamaza bwana, tulia bwana, sikiliza jambo moja huku bwana.
Ukileta maneno, ukileta ugomvi, hautaweza kupata ufumbuzi wa hili jambo.
Najua kila mtu anajiuliza ni kwa nini yanatokea haya hapa, lakini kati yenu hakuna hata mmoja mwenye ufumbuzi wa hili jambo. Kiukweli haya yote yanafanyika kwa sababu ya mateso na maumivu ambayo mimi nimepitia. Hata kama ungekuwa wewe au ungekuwa wewe, usingekubaliana na hili. Ungefanyaje mama?
Kiukweli na kiuhalisia kabisa, huyu mimi ni ndugu yangu, ni mshauri wangu, la kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Tumshukuru Mungu kuwa kutokana na kikao cha leo ukweli umebainika ya kwamba yote yametokana na wewe, na uhalisia wa kijiji kuwa ni kwamba mtu huwezi kupata mtoto ukiwa ujauzito umeutunga ukiwa hapa kijijini. Lakini leo tumejua, na hatima ya huyu atajua yeye mwenyewe hatima itakuwa ni nini, ama ni Mungu atatenda au itakavyokuwa imekuwa. Lakini nafurahi kwamba wanakijiji tumekutana leo na kulizungumza hili. Mke wangu ana uchungu sana. Narudia dada, unajua mwenyewe, unajua mke wangu ana uchungu sana na mimi na uchungu sana. Lengo letu ni kupata mtoto. Hakuna ndoa yenye furaha bila ya mtoto. Haiwezekani kuwa na ndoa namna hiyo. Na Mungu alisema kwenye vitabu vitakatifu kuwa enendeni mkaujaze ulimwengu. Sasa tutaujazaje ulimwengu kama hatuwezi kupata watoto? Huo unakuwa ni ulimwengu wa shetani. Ndugu yangu, kwa ukweli wa leo, mimi niseme na nithibitishe kuwa nakupenda sana, na umeamua kusema kinachowezekana kusema. Umenistiri, umesaidia mke wangu nijue yuko wapi. Vipi? Kuliko? Halo? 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 Ndugu yangu. Sio bure jamani, njooni, njooni wangwana, wananchi, njooni, wananchi, wananchi. Wananchi saidieni, saidieni, saidieni. Taratibu, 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 taratibu. Kama ameondoka, kama ameondoka.